First Peter 3:3. First Peter 3:3. Petero wa kwanza 3:3. Soma.
Neno linasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Thank you. What are you talking about, Pastor? Based on the book of First Petero 3:3. Kujipamba kwetu mzee kusikue kwa nje kwa kusuka nywele na kunyoa afro na mavazi ambayo yanaonekana ni ya thamani, lakini kukue ni kuvaa kutoka ndani. When you valisha mtu wa ndani, hauwezi ishi on the survival mode, but you live on dominion. Look at some ladies, they are on their DNA walk. Wanatembea mostly wakivaa hizo nini kubwa, wanatembeanga hivi on their natural way of walking. Wanatembeanga hivi when they are normal, but now wakifika kwa watu, now they can be able to walk well, so that now people can see the style of the hair, people can see the type of the dress, people can see the designer shoe, because they are not on command, they are on survival. They want to let people know that they are there. But when umevalisha mtu wa ndani, haijalishi umevaa mtumba, when you come, even those who don't know whether you are born again watatoa ushuhuda na kusema ya kwamba na hakika huyu ni dada wa Mungu. In the presence of the Lord lazima tuvishe mtu wa ndani kwa mavazi ya utakatifu, kwa mavazi ya dominion, mamlaka. Christians, we have no authority. That is why we are working day in, day out to